Leo ni kijiji cha Sungu wilayani Meatu mkoani Simiyu. Ni mradi wa kukabiliana na changamoto ya mwingiliano ya wanyama wakali na waharibifu katika maeneo haya yaliyopo pembezoni mwa maeneo yaliyohifadhiwa. Na hapa kwa namna au kwa hali ya tofauti kidogo tunakutana na jamii ya Wahadzabe ambao imekuwa ni miongoni mwa jamii ambazo zimekuwa zikiishi kwa kukusanya matunda na kuwinda katika maeneo haya.
Katika eneo hili kumekuwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini changamoto ya pili ni uhaba wa ardhi. Jamii hii ilikuwa inakusanya mazingira, matunda na mahitaji yao katika mfumo huu, lakini kwa sasa baadhi ya maeneo mengi yamepandishwa hadhi, lakini ardhi pia imeweza kumilikiwa na makabila mengine. Kwa hiyo wakawa na changamoto kubwa ya kupata mahitaji yao. Tukaona solution au suluhu kwenye changamoto hiyo ni kuwaletea mradi katika mazingira yao. Kwa hiyo kwa sababu asali ni sehemu ya chakula chao kikuu, tukaona shughuli ya ufugaji nyuki itakuwa ni shughuli rafiki. Ndiyo maana tumeleta mradi huu ambao kwa sasa hivi unatekelezwa kwenye hichi kijiji.
Umetupunguzia safari za kwenda kuingia kwenye porini waanje kutafuta asali, lakini sasa hivi tumepata furaha na furaha kwa sababu tunapotaka kulina asali tunalina kwa wakati tunaoutaka, sio kwamba tutachukua hatua ya kuingia porini kwenda kuchukua masaa mengi, watoto kule wanatusubiri, lakini huku watoto wakiwa wako nyumbani na sisi tunalina asali yetu ambayo tumeletewa na mradi huu, tunawasaidia watoto.
Kwa sasa kutokana na kazi yetu sisi ni kulinda haya maeneo, hivyo watu hawa baada ya kuwa wanapata asali katika maeneo yao ya kijijini, ina maana watu hawa tena hawaingii hifadhini kwa ajili ya kuharibu mazingira.
Mradi huu ulikuwa na maeneo makubwa manne ya matokeo. Eneo la kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa chakula. Sasa hivi tuna assurance, mzinga mmoja unaweza kutoa mpaka hadi kiasi cha kilo 20. Kwa hiyo kwa mizinga 140 ambayo tumeleta, nadhani watapata chakula cha kutosha. Lakini eneo la pili la matokeo ya mradi ilikuwa ni kutunza mazingira. Kama unavyoona tumeweka kwenye ile miti ambayo ni mikubwa ambayo ilikuwa inavutia watu kwa ajili ya shughuli za ukataji mkaa. Sasa hizi ita discourage hicho kitu na miti haitakatwa. Lakini eneo la tatu la matokeo ya mradi ilikuwa ni kukuza maisha ya hawa watu. Tunatarajia kwamba asali ambayo itapatikana itakuwa nyingi, wataiuza, lakini pia watafanya kibiashara. Kwa hiyo watapata kipato na wataweza kutunza kaya zao. Lakini kitu kikubwa cha nne ilikuwa ni changamoto ya tembo. Kama alivyosema mhifadhi ya Maswa, huku kusini tembo ni wengi, wanashambulia vijiji. Kwa hiyo hapa tumeweka shamba darasa. Tunatarajia jamii zingine hata ambao sio Wahadzabe waje hapa waone hii fence ilivyo, namna ambavyo tembo wanafukuzwa kwa njia ambazo ni rahisi, ambazo haziwazuru.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.